Karne ya 18 mwishoni kulifanyika kitu kinachoitwa French Revolution. Hii ni historia. Yaani we kama hutaki historia au una deny history, sina namna ya kukwambia. Mi hapa siongei vitabu vya Mungu, nakwambia historia tulipotoka hii dunia. Karne ya 18 mwishoni ulifanyika kitu kinachoitwa mapinduzi ya Ufaransa, French Revolution, ambapo waliamua kwamba kuondoa habari za Mungu ndani ya siasa, yaani imani isihusike katika swala la kuongoza taifa. Usichanganye dini na siasa. Mshawahi kuona watu wanasema bwana, usichanganye dini na siasa. Ilizaliwa na mapinduzi ya Ufaransa hiyo kauli, kwa sababu dini ni siasa na siasa ni dini, kwa sababu dini ni mfumo wa utawala wa kuwaunganisha wanadamu kwenye taifa moja, ndio dini, kwamba waishije kisiasa, waishije kiuchumi, waishije kiutamaduni gani, kiimani, wamwabudu Mungu gani. That is religion. That's the definition of faith, of religion. It's a physical communication relationship between among people. Ndio dini. Yani ndio maana Yesu akasema dini nzuri ni kwenda kuwaangalia wagonjwa. Yani ni mambo ya mahusiano. Kwa hivyo dini inatengeneza mfumo wa namna ya kutawala, uchumi, utamaduni, mpaka imani. Tumwabudu nani? Ndio kazi ya dini. Kwa hivyo wakaanzisha dini mpya, ni dini inaitwa secularism, to secularize the world, kuondoa habari za imani katika masuala ya maisha. Yaani kama unaabudu kwenye mti, uabudu nyumbani kwako. Kama unaabudu kwenye Uislamu, uende nyumbani kwako. Kama unaabudu kwenye Ukristo, uende nyumbani kwako. Lakini hayo maswala ya imani tusiyaweke katika maswala ya siasa, tusiyaweke katika maswala ya uchumi wa kuendesha taifa. Ndio inaitwa secularism, ndio inaitwa French Revolution. Kwa hiyo hata ule mfumo wa kipope kwamba Roman Empire ilikuwa inaongozwa na Pope, hiyo kitu ikafa. Kwa hiyo wakatengeneza mataifa huru. Uingereza ikawa taifa huru, Fransa ikawa taifa huru, Ujerumani ikawa taifa huru, na mataifa mengine yakawa huru yakiongozwa, ambayo hayana mahusiano na mambo ya kiimani. Ikashindikana kwa Waislamu, Ottoman wakaukataa. Ottoman pamoja na Wakristo wa Mashariki, hawa Warusi hawa wakaukataa. Kwa hiyo wakaanza kupiga watu wanaoukataa huo mpango wa demokrasia, wa secularism. Walianza na Warusi, Wakristo halisi, inaitwa Bolshevik Revolution. Bolshevik Revolution, mapinduzi ya kiuchumi yalilenga kuua mfumo wa kiimani kuongoza taifa la Urusi. Mfumo wa kiimani kuongoza taifa la Urusi. Soma mwaka 1917 kulitokea hicho kitu. Kwa hiyo wachungaji ambao walikuwa ndio watawala wa taifa wakauawa, makanisa yakavunjwa. Urusi wakaanzisha kitu kinaitwa USSR, inaitwa Crimean War. Na hapa tu historia, yani hapa leo tunacheza na history, tunaongea historia hapa. Kuna kitu kinaitwa Crimean War. Taifa la Uingereza na washirika wake wakapambana na taifa la Urusi ili litoke katika mfumo wa kisiasa wa mambo ya imani, waanzishe ujamaa, inaitwa USSR. Hawakukubali, ilibidi wapigwe kwa vita, inaitwa Bolshevik Revolution. Kwa hiyo Warusi wakapigwa pale, pu, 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 pu. Wakaachana na mambo ya makanisa, wakaifundishwa ujamaa. Ndio unaona watu wengi tumezaliwa tunaambiwa Urusi ni taifa la ujamaa. USSR. Watu wa historia wananielewa, wala sihitaji kueleza kwa undani zaidi. Wale Waislamu wale Ottoman Islamic Caliphate ile ambayo ilikuwa na yenyewe imegoma kuachana na mambo ya khilafa, ukatokea vita vya kwanza vya dunia, World War One. Uingereza akiwa ameshaishika Urusi akishirikiana na Marekani na Ufaransa, wakapambana na Ottoman ambayo ilikuwa inashirikiana na Ujerumani, na kulikuwa na taifa linaitwa Austria Hungary. Hawa Ujerumani walikuwa hawa ni Waluteri, dini yao ni Luteri, hawakukubali na Austria Hungary Orthodox Christian hawa na Waislamu hawa wakabishana na wakapambana na mpango wa Uingereza kutaka kuitawala dunia na mfumo wa kidemokrasi, mfumo wa kisekula, mfumo wa maisha ambao Mungu ni nyumbani kwako, hauhusiki katika masuala ya siasa na uchumi. Waislamu wakapigwa bwana. Dola ya Kiislamu inaitwa Ottoman Islamic ikavunjwa mwaka 1924. Kwa lile dola lote, lile taifa la Kiislamu na lenyewe likagawanywa, wakaanzisha taifa la Uturuki. Badala ya Uturuki Istanbul pale palikuwa panaitwa Constantinople, wakabadilisha jina, wakaanzisha taifa la Uturuki, wakasema hapa panaitwa Istanbul. Wakaanzisha taifa la Saudi Arabia. Saudi Arabia, Saudi ni mtu anaitwa Abdul Aziz Saudi. Huyu mtu ye ndiye akaambiwa, wewe ndio utakuwa mtawala wa hili taifa hapa. Maka na Madina wakaishika Waingereza na Wamarekani. Mpaka leo Waislamu hawaongozi, hawaitawali Maka na Madina, ni Wamarekani na Waingereza ndio wameishika kupitia ukoo wa mtu mmoja anaitwa Abdul Aziz Saudi. Kwa hiyo Waislamu sasa wakaambiwa sasa hakuna kuchanganya dini na siasa, na Wakristo wakaambiwa hakuna kuchanganya dini na siasa. Mwanzo wakatengeneza kitu kinaitwa League of Nations. Uingereza baada ya vita vya kwanza wakatumia League of Nations, mataifa yote yakawa chini ya Uingereza. Baadhi ya mataifa yaliyokataa ndio ikafanyika vita vya pili vya dunia, Marekani akaongoza dunia hii, wakaanzisha United Nations. Kwa hivyo mataifa yote yanaongozwa kwa misingi ya United Nation. Kwa hiyo United Nation inapanga mfumo wa uchumi chini ya International Monetary Fund na World Bank, mfumo wa kisiasa chini ya Security Council. Kwa hiyo watawala wa dunia ni Security Council katika mambo ya kisiasa. Kwa hivyo huku sasa huo mfumo wa kutochanganya dini na siasa huu bwana, demokrasi ukaliua bara la Afrika. Yaani Waafrika walikuwa wanaishi maisha mazuri. Walikuwa wanaishi maisha mazuri kwa sababu yani Waafrika Mungu amewapa rasilimali, rasilimali kama dhahabu, mbuga, maeneo mazuri ya kilimo, ardhi yenye rutuba, wanyama, samaki, madini. Yani Afrika nzima ni taifa, ni bara tajiri, lakini wakawa utumwani. Kwenye ile inaitwa Berlin Conference, kawagawanya wazungu, wakagawana Afrika. Wajerumani wakachukua eneo lao, Waingereza wakachukua, Wabelgiji wakachukua, Wareno wakachukua. Yaani Waafrika tuligawanywa kama vile watu wanavyogawanya nguo, bwana chukua hii nguo yako, hii gari yako, hii nini. Tuliwekwa chini ya wazungu. Hatimaye kila taifa likaanza kupambania uhuru, kama hivi Tanzania chini ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere tukaanza kutafuta uhuru wetu tukiwa chini ya Waingereza. Wengine walikuwa chini ya Wareno, wengine walikuwa chini ya Wabelgiji, wengine walikuwa chini ya Wajerumani. Tukapewa uhuru wa bendera unaitwa Uhuru wa bendera. Sawa, Mtanzania mwenzenu, Mtanganyika kabla ya muungano inaitwa Tanganyika, anachaguliwa, lakini ataongoza taifa kwa misingi ya wazungu mpaka leo. Ndio maana mnaona Waafrika tunakufa. Akipatikana mtawala kama Nelson Mandela, mtawala kama Kwame Nkrumah, mtawala kama Muammar Gaddafi, watawala wale waliojitambua kwamba tunataka sasa. Gaddafi aliwahi kusema sasa tunataka Afrika tuwe na taifa letu na sisi, walimmaliza ili waendelee kuitawala hii dunia. Sasa demokrasia ndiyo inayotesa, ndiyo inayotesa bara la Afrika, ndiyo inayotesa watu duniani. Angalia kinachoendelea Tanzania sasa hizi, watu hawana amani. Vijana wanakufa kwa sababu ya demokrasia. Watu wenye wapenda haki wametengeneza kambi mbili, kunakuwa na wakaanzisha mfumo wa multi party system. Mwanzoni kulikuwa na single party, multi party system, ili wafanikiwe kuwaingiza kwenye misukosuko watu wa fitina, wazungu hawa, wa Marekani hawa na Waingereza. Hakuna watu wabaya duniani kama watu wa fitina. Kazi yao ni fitina, kutengeneza kambi mbili, mnaingia kwenye vita kupambania madaraka, wao wanakuja kuchukua nini? Ndicho kinachoendelea Kongo. Yaani Kongo haiwezi kupata amani kwa sababu watu wanachukua madini, nyewe wanawapa silaha muuane. Ndicho wanachopambana na Afrika na Tanzania kitokee. Yule anayewagundua sirisiri zao kama awamu ya nne ile, wanaua au wanafanya namna yoyote utoke kwenye madaraka. Democracy in fact inaitwa demon krasi, maana yake ni utawala. Demon, demo tumefundishwa shuleni kwamba demo ni watu. Demokrasia maana yake ni utawala wa watu, sio utawala wa Mungu. Kwa hivyo Mungu alipotuumba duniani, Mwanzo 1:26 alisema na tumfanye mtu kwa mfano wetu akatawale dunia kwa misingi yetu. Kwa hiyo hawataki Mungu atawale duniani, wanataka watu ndio watawale kwa kutengeneza sheria bungeni, kisha wao watawale. Na hizo sheria wanazitengeneza kwa misingi yao wanavyotaka wao. Wameweka mabalozi kusimamia maslahi ya mataifa yao katika mataifa ya Afrika. Juzi kulitokea swala hapa Tanzania la mauaji ya kada mmoja wa chama cha upinzani. Rais wa nchi akatoa kauli kwamba sisi ni taifa huru. Sisi ni taifa huru, hatutakiwi mtu yoyote kutushauri na kutueleza jambo lolote juu ya maisha yetu. Balozi wa Marekani nchini Tanzania akasema haiwezekani, yani lazima tukushauri kuonesha kwamba huu sio mfumo wa utawala bali ni utumwa wa watu wa Mungu. Demokrasia ilipatikana duniani kwa nguvu ya upanga. Watu walikufa ili shetani aweze kuwatawala watu wa Mungu, especially bara la Afrika, through democracy. Angalia leo kuna wachungaji. Wachungaji zamani walikuwa wanasema usichanganye dini na siasa. Angalia wachungaji waliojitambua tambua wanavyoteswa na kupigwa wakijaribu kugusa mambo ya angalia bana, msiue watu. Viongozi wa dini wameanza na wao kuzungumza zungumza, hawaisomi hii Qur'ani. Viongozi wa dini hawaisomi hii Biblia, kwamba hivi vitabu hivi ni constitution, Hivi vitabu viwili ni katiba ya watu wa Mungu kutengeneza taifa lao. Wakristo walikuwa na taifa lao, Waislamu walikuwa na taifa lao. Walioanzisha demokrasia karne ya 18 mwishoni kwa mapinduzi. Ukisikia mahala kuna mapinduzi, ujue kuna vita. Inaitwa secularism, inaitwa French Revolution. Walipindua Wakristo na Waislamu kuwa na mataifa yao yanayoongozwa katiba kuwa hivi vitabu. Hiki kitabu kinaitwa Testament. Hiki kitabu kinaitwa Agano. It's a political terminology kwamba hii ndio constitution ya Wakristo kwenye taifa lao. Hii Qur'ani ndio constitution ya Waislamu kwenye taifa lao. French Revolution ikaondoa hivyo vitu, ikawaambia sasa nyinyi tunatengeneza katiba mpya inasema serikali haina dini, ila wananchi ndio wana dini. Wakatutengenezea uongo fulani hivi, wazungu hawafai kabisa hawa watu yani, kwamba rais wa nchi anashika Qur'ani, anashika na katiba, anaapa. It's a contradiction. Mwingine anashika Biblia, anashika na katiba, anaapa. Sasa hizi zote ni katiba, anaapa kulinda ipi? Haieleweki. Huu ni mchezo mchafu uliofanywa na wazungu na kitu kinachoitwa French Revolution. Hiki kitu kimetesa watu, vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia, ili waweze kuondosha mambo ya imani kwenye mfumo wa utawala, kwenye mfumo wa uchumi, kwa sababu shetani alikuwa ana namna ya kuitawala hii dunia. Sasa hawakuishia hapo, wanataka kufuta kabisa, kufuta kabisa, hata nyumbani kwako usiwe na Uislamu wako, usiwe na Ukristo wako. Ndio wanatengeneza kitu kinachoitwa the New World Order. The New World Order, mfumo mpya wa utawala wa dunia, a single currency, yani kutakuwa na pesa moja, mtawala mmoja. Hiyo dunia ni Sodoma na Gomora, ni Sodoma na Gomora. Hakuna adhana kusikika wala asisikike, sijui mtu yuko ana worship Jumapili wala Ijumaa wala Jumamosi. Kwa hivyo sasa, kwa mazingira haya ndio unaona Tanzania tuko kwenye mateso, Kenya watu wamekufa maandamano. Leo mimi ninapoishi hapa mjini, nilikuwa naenda mjini nikakutana na convoy ya mapolisi wanajiandaa kukabiliana na watu watakaoingia barabarani tarehe 23. What, how? Sasa hivi kuna amani? Yani there is no peace in this world kwa sababu ya democracy. The devil, shetani, is ruling the world, anatawala dunia kupitia mfumo wa democracy. In fact inaitwa demoncracy, utawala wa devil, wa demons, wa majini. Demonscracia, demonscracy, yani utawala wa majini. Majini ndio anayetawala, mapepo ndio anayetawala wanadamu. Mailuminati, ma Freemason, wale wanaoabudu majini ndio wanaotetea mfumo wa demokrasi. Sisi wengine hatuelewi tu, yani hii ngoma iko huko kwa wakubwa huko. Mimi hata siwaiti wakubwa, mashetani hao. Ndiyo maana neno la Mungu Biblia ikasema hivi tena, injili ya ufalme wa Mungu itahubiriwa tena. Habari njema sasa za kwamba watu wa Mungu sasa, we need theocracy, we need to go back to our origin. Wale mnaoamini katika Uislamu, wale mnaoamini katika Ukristo, We need theocracy. Tunataka sasa tuachane na demokrasi na sisi tuanzishe mfumo wa utawala wa kimungu. Turudi kabla ya French Revolution. This is the gospel. Hii ndio gospel iliyomuua Yesu. Hii ndio gospel iliyomuua St. Paul. Hii ndio gospel iliyomuua wanafunzi wote wa Yesu. Kwa sababu taifa la Israel lilikuwa chini ya mfumo wa utawala kama tulionao sisi. Gospel of the kingdom ni habari ya kuja sasa kwa mfumo wa utawala ambao watu wa Mungu tujitawale. Na tujitawale kwa sheria za Mungu, sio sheria tunazotunga sisi wanadamu. Sio wengi wape kwamba mtu mmoja anakuja na waomba kula. Yaani nguvu ya utawala iko kwa wananchi. Na mfumo huu unatengeneza watawala waongo. Yaani mtu ambaye anataka kuingia katika demokrasia na kuwa mtawala, sharti moja zuri ambalo anatakiwa awe mzuri wa kusema uongo. Na baba wa uongo ni shetani. Na baba wa uongo ni shetani. Yaani mfumo wa demokrasia unatengeneza watawala mashetani ambao wanaongozwa na shetani. Ukisoma katika Injili ya Yohana sura ile ya 8 inasema baba wa uongo duniani ni Ibilisi. Na huwezi kuwa mtawala katika taifa la demokrasia usiwe na profession katika kusema uongo. Yaani lazima uwe professional wa kudanganya watu, ndio unaweza ukatawala katika mataifa ya kidemokrasia. Bwana anakuja mtu mzuri bwana, hana kitu, anataka ubunge. Hasa mimi nitakuja nitafanya hivi, hana hata mia. Anatafuta kuja kuwadanganya. Baada ya miaka 5, juzi kuna mtumishi mmoja wa Mungu ameuliza, watu wakija hapa wanasema bwana rais ndiye amefanya, rais ndiye amefanya. Sasa nyie mtakuja kutuomba kula, mmefanya nini sasa? This system is the devil. Hii ni system ya kishetani. Watumishi wa Mungu, mashehe, wachungaji, open your spiritual eye. Turudi tu, we must go back to our root. If we are Christian, if we are true Muslim, let's go back to our root. Turudi. Lucky Dube aliwahi kuimba wimbo anasema back to our root. Kwa this is the devil is killing us. Wanatengeneza wataalamu wa fitina, wanaweka Marekani kule au wanaweka Europe kupitia mitandao, wanatengeneza maandamano, wanawapa pesa nyingi, then wanatengeneza makundi. Shida yao ni madini, shida yao ni wanyama wetu tuliopewa na Mungu, shida yao ni bahari tulizonazo tulizopewa na Mungu, shida yao ni hewa nzuri tuliopewa na Mwenyezi Mungu. They don't have anything. These people in Europe hawana chochote kule, wanaishi maisha ya mateso kwenye baridi, hata jua walioni wale watu. Unaweza kukaa mwaka mzima mtu hajawahi kuona jua. Inaitwa mpaka sijui kipindi cha summer huko. They don't have artificial air, a natural air. Hawana breathing ile ya Mungu. Ndio maana wanatulazimisha sisi kupitia haya mafriji, kupitia ma AC. They have distracted the world. Wameharibu dunia, wameua ozone layer, dunia imekuwa itamaniki, hakuna weather, vimbunga, everything kwa sababu ya hii mijitu hii. Hii mijitu ni mishetani. Sasa unakuta Chadema mle kuna watu wa Mungu hawawezi kusema uongo. Wako waaminifu katika huo mfumo wenyewe unaitwa demokrasia. Basi tumekubaliana wengi wape, mbona mnaiba kura? Aha, watu wa haki wanakaa Chadema, watu wengine wanakaa CCM huko, then we fight. Ndicho kinachoendelea Kongo, ndicho kinachoendelea kilichotokea Kenya hapa, watu wameingia barabarani, ndicho wanachotengeneza Tanzania, ndicho kinachoendelea Uganda, ndicho kinachoendelea katika mataifa ya Afrika. Mbona hatuoni mfumo wa demokrasi kuangamiza Marekani? Mbona hatuoni mfumo wa demokrasi kuangamiza Uingereza? Kwa sababu wana system ya nani anayefuata kuwa kiongozi. Kura hazichaguagi mtu huko kwao huko, hawachagui mtu kwa kura, wana system ambayo inayotawala taifa lao. Wanadanganya bwana, ndo king of democracy Marekani. This is the gospel ambayo Yesu alikuja nayo, wakamuua, wanafunzi wake wakawaua. This is the gospel. Injili ni habari njema. Habari mbaya tulionayo duniani kwa saizi, watu wa Mungu, is a democracy. Democracy ndio habari mbaya. Yaani ukigusa 2025 inasogea Tanzania hapa, angalia ambavyo people are preparing themselves kuua watu kwa namna, yani kuna watu watakwenda kwa waganga waue watu, wataua watoto wao, wataua wake zao, ili awe mbunge, ili awe waziri. It's a democracy. Watu wako wanapita pita, wanajipendekeza pendekeza, wanatoa magodoro, wanatoa nini. It's a child, yani ni kama unapewa pipi, unadanganywa kwa pipi ili wakupore rasilimali ulizopewa na Mungu, ushindwe kumshukuru Mungu. Leo tunasali tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mungu kwa lipi? Kila mtu yuko kwenye tabu, kila mtu yuko kwenye matatizo, kila mtu yuko kwenye shida. We need a gospel of the kingdom. Tunahitaji habari njema sasa wa Afrika, turudi katika mfumo wa utawala. If you are a Christian, if you are a Muslim, let's go back to our root. Hii ndiyo kazi ya roho ya Eliya, imekuja kuanzisha political movement ya kidini, yaani inakuja kufight na French Revolution. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, wa Katoliki, mashehe, wa Pentekoste huko, don't waste your time with democracy. Don't waste your time. Nyani mnachochea moto, mnazima moto kwa moto. Democracy is a devil. Demokrasia ni shetani, ni lipepo, ni nguvu za giza. Wakolosai 1:13 nasema tumezishinda nguvu za giza, kisha tukahamia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa nguvu za giza ambalo linalotesa watu duniani saizi is a democracy. Ni pepo mkubwa sana, anaitwa demon cracy. Demon ni majini. Demon ni majini. Majini ndio yako anatawala Tanzania, ndio anatawala Afrika, ndio anatawala dunia. Kila mahala kuliko na mfumo wa democrasia ni mfumo wa utawala wa majini. Majini ni viumbe waliolaaniwa, ni viumbe waliofukuzwa katika utawala wa Mungu, wakafukuzwa hapa duniani. They want to be back through human being. Watawale hii dunia tena kupitia mwanadamu kwa kumfundisha ujinga huu wa demokrasi. Umeua watu watakatifu, umeua watoto, umeua wazee, umeua wakina mama. Yaani inapofika mpaka mleo Masai anaingia barabarani, Masai ameacha kwenda kufuga ng'ombe wake huko maporini, anaingia barabarani tena wanawake wanasema na sisi hapa tunafunga barabara kwa sababu watoto wetu wanauawa. Dunia imefika mwisho. What next mnachosubiri sasa? Tuane tu, tufiekane, tufe. Shetani afurahi.